Jesus. Oh, Jesus. Savior. Jesus. Makataba. Oh, Lord Jesus. Rapakatayama. Yes, Jesus. Rapakasataba. Ramakatama. Jesus. Makatabagandaba. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Yeleba. Yatamagandaba. Reketema. Oh Lord, we worship you. Oh Jesus. Yeteba. To you, Jesus. Savior. Yes, Lord. Oh Jesus. Yetemakataba. Yes. To you, Jesus, Savior. Oh Lord, oh Lord Jesus, we give you glory, Lord. We honor you, Jesus. This morning we honor you. Thank you again, Jesus. Oh, Shalaba Kandabo Shalaba. Oh, receive the glory. Receive the honor, Jesus. Receive the honor, Jesus.
The angels sing tonight. The stars shine bright.
Jesus.
Come lift your voice and celebrate the birth of the
Jesus.
angels we are hearing singing from
Jesus.
shining with the glory of God's endless love.
We honor you, Jesus. We honor you, Jesus. Asante Yesu. Oh, we celebrate you, Jesus. We celebrate you, Jesus. We celebrate you, Jesus. Oh, Shakamakata. Yes, Lord. Oh, Shakamakatayaba. We celebrate you, Jesus. We celebrate you, Jesus, this morning. We celebrate you, Jesus. Thank you, Jesus. Oh, Jesus, our Savior, our mighty Lord. We celebrate you, Lord. We celebrate you this morning. We celebrate you, Jesus. Oh, we celebrate you, Lord. Thank you for burning my Father, Lord. Oh, Shataba Katayaba. Thank you, Jesus. Thank you for your love. Thank you, Jesus. Oh, Lord. Yetebagandaba Shatalaba. Oh, Lord Jesus. Oh, Lord. Karibu tena asubuhi ya leo kwa jina la Yesu. Welcome this morning in the name of Jesus. Karibu kwa jina la Yesu Kristo as we are celebrating the birth of Jesus. Welcome in the name of Jesus. Asubuhi ya leo, Jesus loves you.
Welcome in the name of Jesus. Karibu katika jina la Yesu Kristo. Yesu anakupenda, anakupenda zaidi. A very good morning again. I do welcome you this morning nikikwambia Merry Christmas. Merry Christmas. Merry Christmas. A very good morning. A very good morning. Jesus loves you. Jesus loves you. We love you with the love of Jesus. Jesus loves you more. Asubuhi ya leo karibu, ukiwa nyumbani kwako, mahali pote ukiwa unasafiri, asubuhi ya leo, Yesu anakupenda. Tunapo kutakia tena Krismasi nzuri asubuhi ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Karibu tu, karibu tena kwa jina la Yesu Kristo. Asubuhi ya leo nina ujumbe kwako ya Krismasi. Ni leo hii nina ujumbe kwako ya Krismasi. Oh Lord, Shakata Baganda. Ujumbe ya Krismasi. Maana Mfalme Yesu leo hii tunapokuwa tukiwa kwenye Krismasi, sijui unasherehekea na njia gani, lakini nataka kukuambia kwamba angalia mfalme, tunamkumbuka anazaliwa kwa moyo wako. Mfalme Yesu, King of Kings, Kings of Kings, yeye ndiye Mungu juu ya miungu yote. Oh, the King is born. Anaitwa Jehovah Sabaoth. Anamaanisha kwamba is a king of all kings. Jehovah Sabaoth. Leo hii we are celebrating him in the name of Jesus. We are celebrating him in the name of Jesus. Angalia upendo wa ajabu. Maana Biblia inasema John 3:16, hapo mwanzo Mungu aliupenda ulimwengu akatuma mwana wake wa pekee ili anje azaliwe, na katika nafasi hiyo kwa upendo huo ndiposa ikawa kwa uhakika kwamba hatutakufa kwa dhambi. Kwa yoyote yule ambaye anampokea kwa kuamini na kumpokea kawa Bwana kwa maisha yake, hataangamia bali ataurithi ufalme wa Mungu. Hii ni upendo wa ajabu, na asubuhi ya leo hii ndio upendo ambayo we are sharing with you. Jesus loves you. As we are celebrating this birthday, we celebrate kwa kusema kwamba Jesus loves you. Jesus loves you. Thank you for joining. Thank you for joining. In the name of Jesus. Nataka tutuweze kusoma waraka wa kwanza wa Yohana 3:16. Ujumbe huu wa Krismasi. Waraka wa kwanza wa Yohana 3:16. Katika hii tumelifahamu pendo, kwa kuwa yeye aliutoa uhai wake kwa ajili yetu. Imetupasa na sisi kuutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu zetu. Tunapokuwa tukisherehekea birthday ya Jesus,
Download today and get started.
kile ambayo tunastahili kuwa nayo ni upendo, maana Mungu alitupenda kwanza, na katika kutupenda kwanza ndiposa akamtuma Yesu akaja akazaliwa, akatuonyesha upendo wa ajabu. Basi leo hii tu ujumbe ambayo tunastahili kuwa nayo wakati tunakuwa tukisherehekea the birthday of Jesus ni kwamba upendo huo uweze kuwa ndani yetu. Ni upendo wa ajabu. Angalia Yesu ambaye hakutenda dhambi, Yesu akakubali akakuja kuzaliwa kwa ajili yangu, kwa ajili yako. Leo hii tunapokuwa tukisherehekea birthday, anapokuwa akizaliwa ndani yako, kwa moyo wako, maana tuko katika nafasi ya kukumbuka tu kwamba alizaliwa katika ile hali ambayo tunasoma katika andiko. Ukisoma Mathayo tunaona vile alivyozaliwa katika mahali pa kulishia ng'ombe. Ni upendo wa ajabu ambaye ilimfanya akashuka chini akakuja katika nafasi hiyo, katika hali ya upendo wa ajabu. Asubuhi ya leo tu, upendo, upendo, upendo wa Yesu wa ajabu uweze kuwa ndani yetu, uweze kuwa ndani yetu hii upendo, maana alikuja akatupenda. Basi na sisi katika kuzaliwa kwa Yesu, tunapokumbuka azaliwe ndani yetu, ndani yetu kuzaliwa kwa Yesu kuweze kuwa na nini? Kuweze kuwa na upendo. Na hii upendo ni upendo ambayo itakufanya the little that you have today, share, share. 17 Bible says, lakini mtu akiwa na riziki ya dunia kisha akamwona ndugu yake ni mhitaji, akamzuilia huruma zake, je, upendo wa Mungu wakaaje ndani yake huyo? Hii upendo uweze kukaa ndani, kwamba leo hii unasherekea, uko na nini? That little that you have, share, share. Kuna mtu, share with that person the little, the love of Jesus. Let the love of Jesus be seen in you with those surrounding to you. Upendo. We will need to have this love of Jesus to supersede, kwa sababu alitupenda akakuja akazaliwa katika njia ya aibu, kwenye hori ya kulishia ng'ombe. Alishuka chini kwa ajili ya upendo. Leo hii wakati tunakuwa tukicelebrate, let us love the Jesus. Let us in our inner have this love of Jesus. Wacha iweze kuonekana, and kenye uko nayo si kile ambaye hauna. You share the little blessing that Jesus have blessed you. Share that blessings with other people. Onyesha hiyo upendo katika maongezi. Onyesha hiyo upendo kwa surrounding environment, your neighbors. Onyesha upendo huo, maana Krismasi ni upendo. Krismasi ni kujali wengine. O shamaganda bashanda, kama vile Yesu alivyozaliwa katika hori, ilikuwa inamaanisha kwamba alirudi chini katika kiwango hiyo kwa ajili ya upendo, ndiposa akakuja ni kwa ajili ya ndugu zetu ambaye ni mimi na wewe. Huyu Yesu akaja kwetu. Inatupasa na sisi vile vile Turudi chini kwa wale wengine kwa kugawa kenye tuko nayo. Basi ujumbe ya leo ni kwamba when you are celebrating, let this love of Jesus iweze kuwa ndani yako, watu waweze kuona upendo huu. The little that you have, share. Share with your neighbors, share with that person ambaye ni less fortunate. Huenda kenye uko nayo hana, lakini you can share with that person. So asubuhi ya leo tu unaposherehekea Krismasi, ninakwambia upendo wa Yesu wacha uweze kukaa ndani yako leo hii. Siku ya leo Yesu azaliwe kwa moyo wako na upendo, maana Mungu ni upendo, uweze kuonekana ndani yako kwa ajili amezaliwa mkombozi Yesu mfalme wa ulimwengu, amezaliwa, amezaliwa. Wacha na upendo uweze kuonekana. Oh Lord, shakata baganda baganda. Yes Lord, rapakataya magandaba. Yes Lord, yes Lord. Oh shatalaba ramakataya mazete maganda. Lord Jesus. Oh, thank you Lord. Thank you Jesus. Sumwambie tu Bwana asante. Ni kwa ajili ya siku ya leo tena tunapokuwa tukisherekea kuzaliwa kwake. Mwambie tu Bwana asante. Mwambie Yesu asante kwa upendo ambayo ulitupenda ukaja ukazaliwa katika hori ya kulisha ng'ombe. Asante kwa upendo wa ajabu. Siku ya leo Bwana Yesu tunakusherekea. Siku ya leo Bwana Yesu tunakuinua. Siku ya leo tunasema Baba, ni wewe ambaye ulitupenda kwanza, hata wakati ambapo tukukujua, hatukujua upendo ni nini, ukatupenda. Bwana Mungu, ni wewe. Ndiposa tunasoma habari hii katika andiko, katika John 3:16, kwamba hapo mwanzo ulipenda ulimwengu, ukatuma mwana wako wa pekee Yesu Kristo, akaja akazaliwa, ili Baba, katika nafasi hiyo yoyote yule ambaye anaamini Baba na kumpokea kwamba anafanyika Bwana, na katika nafasi hiyo ataangamia, anarithi ufalme wa Mungu. Asante ni kwa ajili ya neema hii ambaye tulipokea, tunaiadhimisha leo hii tukisherekea, tukisema Baba, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, ni kwa ajili ya kukubali kuja kuzaliwa ndani yetu tena. Asante ni kwa sababu ya upendo, upendo, maana ni wewe Mungu ni upendo, na unasema yeyote yule ambaye ajui upendo akujui. Asubuhi ya leo Baba, tunakuinua tukisema upendo wako Bwana, upendo wako Baba uweze kuingia ndani yetu. Upendo wako tunaitangaza Baba katika taifa la Kenya. Upendo wako tunaitangaza katika city ya Eldoret. Upendo wako tunaitangaza katika mataifa. Tunaitangaza, tunaitangaza kila mahali, tunatangaza upendo, upendo wa Yesu, upendo wa Yesu. Tunapoadhimisha, tunaposherekea Krismasi, upendo, upendo wa Baba, upendo to share what you have with others. This love, we possess this love, we possess this love, we possess your love, we possess your love, we possess your love, we possess your love. Shapataya pakataya baganda bushalaba. Oh Lord, thank you Jesus.
Thank you, Father. Thank you, Jesus. Oh Lord, si leo hii upendo uweze kuonekana, upendo wa ajabu, upendo wa ajabu ambaye Baba alitupenda. Hata na sisi tuonyeshe upendo huo wakati tunasherehekea Krismasi. Merry Christmas. Merry Christmas. Let the love of Jesus be seen in you. Shataba kantabaganda. Shalom. Happy Merry Christmas. Shalom. Bye.